Baba, mama na watoto. Mtume Paulo anapoandikia Wakolosai ameanza na maelezo yanayoweza kuwa msingi wa kusaidia kuweza kuishi maisha ya familia kwa amani na furaha. Ameeleza kwamba bila uvumilivu, bila upendo wa kweli, bila msamaha, bila kuchukuliana, maisha ya pamoja yawezi kuwa magumu. Bila kukubali kujishusha, maisha yawezi kuwa magumu. Ninyi akina baba, mila zilizo nyingi katika ulimwengu zimetuweka kuonesha kwamba mwanaume ni kila kitu, na mwanaume anajiita kichwa cha familia. Sasa bahati mbaya, pengine wengine wanapojiita kichwa anafikiria wao wengine ni visigino, sijui ni nyayo, sijui nini, yaani anaona kwamba wao ni wa kukanyaga tu. Kwa hiyo mimi ndiye kichwa, ninyi wengine wote sijui ni vidole, sijui miguu, sijui ni nini, muwepo msiwepo, hamna shida. Mwanaume mwenye hekima ya kimungu anajua kwamba ili afanikiwe katika maisha yake anapaswa kuihusisha familia, na kwa namna ya pekee, kwanza kabisa mke wake. Bahati mbaya, wengi mliofunga ndoa hamkupata mafundisho stahiki ambayo yangewafanya muelewe mnachokifanya ni kitu gani. Katika swala la ndoa kuna hatua mbili muhimu ambazo pengine huwa hatuziangalii na hatuzifafanui kwa undani wake. Ndoa inaanzisha familia, na siku unapofunga ndoa ndipo unapoanzisha familia. Hivi viwili vinafanyika pamoja, lakini kila kimoja kina nafasi yake ya pekee. Kila mwanandoa anajua anapaswa kuwa na wajibu na anapaswa kujua wajibu wake kwa undani kwa mwenzake kabla hata ya kufikiria watoto na kitu kingine chochote. Ana wajibu wa pekee kwa mwenzake. Ndio maana wale ambao wamefundishwa wanaelezwa kwamba hata kama kwa ujumla tumekuwa tukisema kwamba baba ndiye kichwa cha familia, na wengine wanasema mama ni moyo, ni kichwa, lakini wote kwa kweli wanachukua nafasi ya kwanza tunapozungumzia juu ya familia. Wanapokuwa wawili ni rahisi kutofautisha kichwa na moyo. Na sasa sijui cha pekee kilicho na umuhimu zaidi ni nini? Unaweza ukaondoa kichwa, moyo ukaendelea na maisha, au ukaondoa moyo, kichwa kikabaki. Bila shaka hivi viwili vinaunganishwa kwa sababu kila kimoja kina nafasi yake. Na Mwenyezi Mungu alipotutofautisha akaumba mwanamke na mwanaume, ana umaana wake, ana maana wake. Tusimkosoe hata siku moja. Anajua kwa nini mwanamke awe hivi na mwanaume awe hivi, kwamba kichwa na moyo vinapaswa kwenda pamoja. Hilo hatuwezi kulikwepa, na ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka tofauti zisizopungua 6,500 kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini hizi tofauti sio katika kubezana, ni katika kukamilishana, ili kila mmoja atimize wito wake, kila mmoja atimize wito wake. Kumbe kina baba wengi ambao tunaamini kwamba sisi ni vichwa vya familia, na nikiwa kwenye familia nikisema tu, yani wote wakae kimya. Sio baba Mkatoliki huyo, sio baba Mkatoliki. Baba Mkatoliki anajua jinsi ya kushirikisha, anajua kwamba hata kama amejaliwa hizi karama za ubaba, yeye sio Mungu, yeye sio mkamilifu, yeye sio hata malaika. Kwa hiyo kwa vyovyote hayuko mkamilifu, na yeyote asiye mkamilifu na kujitambua lazima atajishusha. Ila yule asiyejitambua ndiye atafikiri kwamba anaweza kila kitu peke yake. Kwa hiyo unahitaji, kila mmoja anahitaji msaada wa mwenzake. Ndio maana tunahamasisha kuwa mpaka na vikao vya familia. Vikao visiishie kwenye jumuiya tu, visiishie kwenye kigango tu, vije mpaka kwenye familia. Familia ikae pamoja, ipange maendeleo yake ya kiroho na ya